Kwingineko, kituo cha utafiti cha Sabaki kinachopatikana kwenye shamba la ekari 150 eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, huenda likaendelea kuharibika zaidi baada ya kusemekana kutelekezwa miaka mingi iliyopita. Inadaiwa kituo hicho kilichokuwa kikitumiwa kwa utafiti na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi waliokuwa wakisomea sayansi ya baharini kinadaiwa kuachwa bila matumizi kwa miaka 20 hivi iliyopita na sasa kimesalia kama makavazi kwa wenyeji. Kituo hicho kina miti mingi ya kiasili na sasa kuna hofu kuwa huenda yote ikakatwa na pia ardhi kuvamiwa na jamii zinazoishi eneo hilo. Wazee wa jamii ya Mijikenda Kaya wakiongozwa na katibu wao mkuu Joseph Karisa Mwarandu wanataka kupewa fursa ya kulinda kituo hicho.
Na viongozi wa Moi University ili waweze kutupa nafasi tuweze kuulinda ule msitu, kwa sababu sisi tuna interest kubwa na huo msitu. Kwanza sisi ni watamaduni, kuna miti pale ambayo ni ya muhimu sana kwa mambo ya madawa ya kienyeji. Pia kuna wanyama fulani fulani ambao pale wanataka kulindwa vizuri. Natoa mwito kwamba Wizara ya Mazingira ya Kitaifa, yule waziri wa mazingira wa kitaifa aingilie kati jambo hili, na pia na waziri wa mazingira ya county government ya Kilifi aingilie jambo hili, kwa sababu bila ile msitu kutunzwa vizuri, basi tutapoteza mambo mengi. Tutapoteza mambo ya utafiti pale, tutapoteza mambo ya environment. Kuna miti mingine ambayo ikishakufa haitarudi tena.
Tukisonga mbele ni kwamba wanachama wa ushirika wa